Nisubiri sasa. Walimu wanatuambia tuongee, mama anatuambia hivi, hizi uniform hizi sio za shule. Hivi mama, unajua walimu wametuambia nini shule? Wamesema hivi, hizi uniform hizi zimeshapooka, zimeshakuwa chakavu, wamesema tusizivae tena shule. Na hizi ndala hizi wametuambia hivi, tumwambie mzazi atununulie uniform.
Bora yako hata wewe. Mimi kwa mwalimu kanifunza kabisa darasani. Kisa hizi ndala.
Ndala tu.
Eh.
Leo tukaambie mama. Yaani hicho kitu kabisa kiwe cha kwanza.
Haya.
Haya twende.
Mama naye sijui atakuwa na hela.
Labda. Ila mimi sidhani. Maana mama na yeye sasa hivi ana mawazo. Unajua ana mawazo.
Kwanza maisha ya nyumbani hapa.
Yaani kwanza kula, yani sijui yani
Mimi nawaza tu niache shule sijui.
hamna. Labda tuache tu shule. Maana hapa nadhani tukifika hata nyumbani sidhani kama hata tutakuta chakula. Njaa tupo nyumbani.
Unajua mume wangu wakati anatoka anaenda anarudi mara kaniachia 2000. Akienda akirudi mara kaacha 5000. Akienda akirudi kaacha 6000. Namwambia mume wangu haitoshi hela. Mume wangu haitoshi hela. Anakuambia mke wangu vumilia. Nimepambana ndio hicho nilichokipata. Sasa niko ndani. Niko nasikiliza ile nyimbo ya divorce. Kwani kuachana shingapi? Kwani kuachana shingapi? Nikafikiria yale maneno. Sasa na mimi nikaona kwani kuachana shingapi? Tukaachana, nikamwambia tuachane, pita hivi nipite hivi, nikapambane mimi. Nikajifanya mwanamke wa shoka. Mwanamke kinara, mwanamke wa nguvu. Nikatoka ndugu yangu. Nikaenda kupambana, nikabeba watoto wangu kule. Nikiacha 10,000 tu mezani, naambiwa mama haitoshi. Nikiacha 15,000 mama haitoshi. Sasa sijui nimtafute turudiane, sijui.
Ndio itakuwa hivyo hivyo sasa.
Shikamoo mama.
Shikamoo mama.
Mama, mama, mama. Shida nini mbona tukuelewi? Jamani watoto mtanitoa roho. Za shule.
Ni nzuri.
Nzuri.
Shikamoo mama.
Marahaba. Shikamoo mama. Jambo.
Jambo.
Jambo. Nimeandika huko.
Mama, hizi ndala hizi tumeambiwa hivi hazitakiwi shule. Inatakiwa tununulie viatu vya shule. Tumepewa sasa marufuku tusivae hizi ndala. Mama, mimi nimechoka.
Yaani mama, hizi uniform hizi zimekataza kabisa shuleni. Kwanza mwalimu kanyang'anya madaftari yangu yote. Kwanza mwalimu sweta langu amelichukua. Anasema kesho niende na sweta jingine.
Sasa na mwenzio mbona nimemwona hana daftari?
Itakuwa ni yeye amenyang'anya.
Mama, hivi chakula kiko wapi? Mimi
Jamani Stella.
Mimi mwenyewe na njaa.
Stella mwanangu, nakuja mwanangu huko huko jamani.
mama, sisi tuna njaa.
Mwanangu. Sawa.
Haya.
Nakuja. Mungu wangu, maisha magumu jamani.
Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika. Ngalo. Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sasa hivi natokea kanisani, naelekea nyumbani. Usijali, nikitoka hapo kwangu nitakukuta. Haya.
Hebu subiri kwanza kidogo, nitakupigia. Subiria we, niamini mpendwa. Kidogo nitakupigia. Hebu nitakupigia, subiri kidogo, naomba uniamini basi. Haya ni macho yangu nayoona au mbona kama sielewi? Huyu mama kakutwa na nini? Hmm? Huyu Mama Stella huyu ninayemjua. Mungu, kuna nini? Mungu saidia, isije ikawa kuna balaa hapa. Mama Stella, Mama Stella, Mama Stella.
Ni Mama Emma. Karibu Mama Emma.
Asante.
Karibu.
Habari mpendwa?
Nzuri za siku.
Nzuri. Uko vizuri kweli?
Karibu.
Mbona sikuelewi?
Karibu tukae.
Yaani hata kukaa naogopa kabisa.
Karibu Mama Emma.
Nimeogopa sana. Kuna amani kweli? I see. Asante sana. Asante. Asante sana ndugu yangu. Asante. Haya. Kuna usalama kweli hapa? Maana jinsi nilivyomkuta kwa kweli sijaelewa.
Karibu mama.
Asante, asante. Leo asante. Usihangaike ndugu yangu. Asante.
Nyumbani.
Ni nzuri ndugu yangu. Kwanza pole sana. Pole. Ndugu yangu, sijakuelewa. Nilikuwa natoka kule kanisani, ninaongea na simu na rafiki yangu, ile natupa macho nikakuona unalia, ikabidi nikate simu kwanza ili nijue ndugu yangu umekutwa na nini.
Mama Emma, ni historia ndefu sana.
Historia?
Mama Emma, nina shida kubwa sana.
Shida gani?
Mama Emma, hapa nadaiwa hela kodi miezi 6.
Ndio kilichokufanya mpaka ulie?
Sina hata hela.
I see.
Alafu lingine la kushangaza Mama Emma.
Ehe.
Hapa nilipo nimeshatembea kwa waganga.
Jesus.
Sijafanikisha chochote kile.
I see. Pole sana.
Na sina 100 wala 200.
I see.
Mungu wangu.
Pole sana. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Unavyoniona hivi mimi, maisha yangu yalikuwa ni mabaya sana. Lakini namshukuru Mungu kwa kila alichonitendea. Kuna kanisa pale kwenye mtaa wangu limefunguliwa, ndio lililonikomboa mimi.
Kanisa?
Ndio. Maisha yangu yalikuwa ni mabaya sana. Sema tu nilikuwa nakupigia simu yako haupatikani, sijui tatizo ni nini.
Simu nimeshauza Mama Emma.
I see. Yaani na hapa ni kama Mungu tu amenileta kwamba nipitie hapa kwako. Sasa nataka nikushauri kitu kimoja. Je, uko tayari kumpokea Yesu?
Mama Emma, sio rahisi.
Sasa ndugu yangu, nitakushaurije? Sasa cha kukusaidia kitu hiki, mimi nitaenda kufanya maombi ili Mungu akukomboe kwa hali ulionao niliyokukuta. Mimi mwenyewe imeniumiza, ila ninataka nikusaidie tu hela ili kusaidie kwa siku ambazo zinazokuja. Kuna hela ambayo nilikuwa nimebakiza nikupe ikusaidie ndugu yangu. Siwezi kukutupa kwenye shida ndugu yangu. Mimi na wewe tumetoka mbali sana.
Asante.
Kuwa na amani.
Asante.
Amina ndugu yangu. Usishukuru hivyo.
Asante. Asante Mama Emma, asante.
Amina, amina ndugu yangu. Ni kitu cha kawaida tu kuwa na amani.
Asante.
Jamani.
Asante Mama Emma wangu, asante.
Mungu.